Hapa. Haraka! Simama hapa. Ulikuwa unafanya nini kwa vitu zangu? Eh? Nini ulikuwa unatafuta huko?
Nilikuwa nataka kuosha.
Kuosha. Nimekukuta ukiosha. Wapi hiyo maji ulikuwa nayo? Unasema ati ulikuwa unataka kuosha.
Hey, ni nini? Ni nini Lucia?
Hebu uliza huyu. Nimemkuta kwa rumu yangu. Hata sijui ni nini alikuwa anatafuta kwa vitu zangu kwa bagi yangu. Nimemkuta hapo ndani. Umetumwa na nani wewe? Eh? Nani amekutuma ukuje uniangamize? Labda hata umetumwa ukuje uniwekee uchawi.
Lucia, si tumeongea tu muda si mrefu sana. Tukaongea mambo ya watoto wa wenyewe.
Hebu muulize ni nini alikuwa anafanya kwa rumu yangu.
Eliza, ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa naangalia kama ako na nguo chafu nimfulia.
Sasa ona. Na una shida ukisema watoto wa wenyewe. Ni nguo gani hizo nimemkuta akitafuta? Kwani nguo hutafutwa kwa bagi ndani? Shida hapo ukisema watoto wa wenyewe wenyewe.
Linet, usiende, rudi hapa. Sasa nyinyi watoto wangu, na mnaona venye huku kumechomeka. Mkiona mtu hataki kukanyagwa, msimkanyange tafadhali. Hii moto tunajaribu kuzima. Eliza, msijaribu kuongezea hii moto. Wacheni tutatue hii maneno. Msikizane na mama yenu arudi nyumbani.
Aliamka akalia sana, akamwambia Mungu, kwa nini umeniwacha hapa miezi 3? Na sasa hivi hichi kibanda changu umeruhusu kimechomeka. Lakini pasipo kujua, asubuhi kuna meli ilikuwa inakuja, inaangalia, ikaona mtu. Walienda kwa yule jamaa. Yule jamaa akawauliza, mmejuaje niko hapa? Wakamwambia, tuliona moto usiku. Sasa kumbe sababu ya hiki kibanda kuchomeka, huo moto ndio uliwaita hawa watu. Kwa hivyo nataka kukwambia vipi? Kila jambo lina sababu yake, Mike. Usilie. Usilie. Mungu yuko pamoja na wewe. Yawezekana mama yetu ametuacha, lakini Mungu hajakuacha. Mungu ataendelea kuwa pamoja na wewe. Nataka nitembee huko nyumbani.
Nitashukuru sana.
Mzee yupo?
Ndio.
Mzee anaendelea namna gani?
Tunazidi kushikiliana kama familia, lakini naomba tu Mungu amsaidie asirudie pombe tena.
Mike.
Sawa.
Sawa auntie.
Tumesikizana hapo?
Sawa auntie.
Sawa auntie.
Haya.
Hey.
Si mama yako ni mbaya.
Hebu niwaulize, kwani mlikuwa na mpango gani na hamjaniambia?
Linet kwanza, unajua ni wewe ungeenda uangalie kama amebeba uchawi.
Ni nini mlikuwa mnaangalia?
Nilikuwa nimeenda kuangalia kama amebeba uchawi, asiharibu auntie tena. Afadhali wewe ungeenda. Unajua hata vile amenichapa, ameniumiza.
Unaona vile umefanywa? Mimi ningevunja vunjwa.
Unajua mama
Mama yako.
Eliza,
Aki amenipata tu. Nimeshindwa hata nitamwambia nini.
chunga na uchunge zaidi. Hata unajua mama penye ni mkali.
Lakini wewe ni mbaya. Si ungekuja kuniangalilia.
Tuvunje vunjwe na wewe, unaona vile umefanywa.
Lakini Mlipanga yote bila kuniambia. Afadhali mngeniambia, mimi ningeenda kuangalilia na mama hangejua.
Sasa mnanichekelea watu.
Kwa nini mlipanga bila kuniambia? Ndio maana.
Nimchapa, nimuumiza.
Anyway, pole.
Lakini acha tu hope hajabeba uchawi, si utaenda kuangalia. Utaenda kuangalia sasa.
Hapana, usiende.
Wewe acha tuangalie na kama amebeba. Nitaangalia.
Nitaangalia mimi mwenyewe.
Na ukishika unajua vile mama anakuchukia. Wewe acha tu.
Unajua venye tutafanya.
Tuache hizo story, juu anaweza toka hapa.
Kumbuka haya nimekuwa nikikwambia. Sasa hivi baba yako ndiye anayefaa kuombewa sana. Yes, baba yako. Kwa sababu naona baba yako ni mtu wa kuombewa sana sasa hivi. Kwa hivyo usilie. Yesu alisemaje? Msinililie mimi, jililieni ninyi. Ni time ya kumlilia mzee wako na wewe. Na bado uko kijana, una nguvu, unaweza kufunga na kuomba kwa ajili ya familia yako. Sawa Mike? Najua ni uchungu kupoteza mzazi, lakini nitakuja nyumbani.
Nitashukuru sana.
Fikisha salamu zangu kwa mzee. Usilie tena.
Nimeshukuru.
Asante Mike. Mungu akutangulie.
Ya, Baba Mike.
Eh,
Kumbe hivyo nimesikia watu wakiongea hapa, kumbe wameenda.
wameenda.
Eh.
Ni wale wazee tunakuwa nao pale kwa plot.
Mm.
Ndio sasa nilikuwa nakwambia unaona sasa.
Kama huyu mdogo umemwona pale, huyu tulikuwa nasoma naye.
Haya.
Na unaona
Huyu. Na anakaa kuseka kabisa.
Si ni maisha ya nyumbani ya.
Wewe umeumbwa vizuri na Mungu.
Na mimi
Unatakiwa ushukuru Mungu sana.
sikubali kuvimba sana, kushibashiba hapa.
Si unaona sasa ni vile nilikuwa nakwambia ile maneno asubuhi.
Gani?
Sasa wewe hii si wakati yako kukaa hapa peke yako. Juu sasa ungekuwa peke yako nani angeshika hawa wageni?
Oh.
Unanielewa?
Ah, sawa sawa.
Mimi nilikuwa namaanisha hivyo. Lakini sasa usijui ni vile uko hivyo unaonekana bado hujakuwa hujachangamka.
Ah, sina maneno, sina maneno, sina maneno.
Nani unataka kupigia simu sasa?
Ah ah.
Ama watu wanaweka pesa hapo kwa nini? Ya matanga. Eh? Wacha nitengeneze chakula hapa nilete.
Ndio nachoka.
Baba Mike.
Ah, huku ni huku. Lakini Dan alisema gate ya black. This is the area. Acha ni ring bell. Ai, hapana. Naweza ring bell the whole family itokee hapa, including Mike. Ish, hakujafungwa.